Baba mwenye enzi, mwenye mamlaka na uweza, uliyetuumba na kutuweka katika dunia hii kwa majira haya, tunajua, tunafahamu kwamba wako wanadamu waliumbwa miaka mingi sana iliyopita, lakini kwa majira yako umewavuna kwa nyakati na majira, na tunajua kuwepo kwetu sasa miaka hii tutavunwa na wengine watapandwa. Wewe ni Mungu ushikaye roho zetu, na kila mmoja ambaye umemuhimiza kuja mahali hapa leo katika Roho Mtakatifu, naomba useme naye, maana wewe ni Mungu moto ulao, Mungu usiyebadilika, ni wa juzi, ni wa jana, ni wa leo na hata milele. Tunasimama mbele zako, sema nasi katika Roho Mtakatifu, maana hakuna aliye mkamilifu mpaka sasa. Kwa vile tuko kwenye mwili, tunasumbuliwa na tabia za mwili. Tunaomba rehema zako ziwe pamoja nasi, na katika damu ya Kristo itakase nia zetu na mawazo yetu tunapokwenda kusikizishwa neno lako siku ya leo nyingine uliyoiweka. Na iwe hivyo Bwana, kwa kila mmoja alishwe chakula cha roho cha leo na kesho na siku zijazo, ili tukue katika imani na baadaye tuketishwe na wewe kwenye kiti cha enzi. Iwe hivyo katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Neno ambalo litatangulia maandalizi ya siku ya wanaume ni Mwanzo sura ya 2 mstari wa kuanzia 20 mpaka 24. Tasoma katika jina la Bwana. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana na kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akaufunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Baba, ninaomba neno hili tumelizoea sana kulisoma, lakini naomba libadilishwe leo, maana Roho Mtakatifu una ujumbe mwingi katika kila neno linalosomwa kwenye maandiko haya. Iwe hivyo katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Naomba uketi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu siku ya leo kusimama mbele zenu. Kama alivyosema mchungaji, mimi ninaitwa Lulabuka, lakini hapo katikati kuna jina linaitwa Ruetegeka.
Na hayo majina yanatoka huko karibu na Uganda huko, kwa hiyo umeshajua huko nilikotokea. Ni baba wa mke mmoja, alikuwaga mwembamba, sasa amepatapata nyama na yuko katikati yenu, sitamtambulisha. Wewe utaniona tu napomkaribia karibia, utajua huyu bila shaka ndio mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alinipa madume manne na kajike kamoja. Namshukuru alinipa binti naye ikanisumbua kutafuta nepi za kike madukani sikuzipata wakati ule. Zamani za Pontio Pilato nilikuwaga mwalimu wa serikali, lakini leo na siku zilizopita nimetumika sana katika kumtumikia Bwana. Mwaka wa 93 nilikutana na tukio ambalo sitaka nilisahau. Tukiwa Mlala, kulikuwa na mgogoro kule Meru, na sisi tulikuwa tunahamasisha watu wasimame na Yesu. Siku ile tulienda kuhubiri nikiwa nimeitwa na mchungaji Faranueli Palanjo na baadhi ya wapendwa tuliofuatana nao. Ile siku ilikuwa ni siku ya mauti, kwa sababu kanisa lilivunjwa na waliingia ndani ya kanisa watu na magongo na nondo, walitupiga sana. Wenzangu wakakurupuka wakakimbia. Kwa kuwa sisi tulikuwa madhabahuni, ilikuwa kidogo shida kutoka madhabahuni. Kwa hiyo walinishika red handed na wachungaji wawili pale nje, walinishughulikia kweli kweli. Mchungaji mmoja akazirai, mwingine akafanikiwa kuponyoka kidogo. Mimi nikawekwa kati, nilipigwa nondo. E Mungu wangu anisaidie. Nilisikia barafu, kumbe ni damu zimemwagika, zikitoka ndani ya mwili zinapoa haraka, kiasi ambacho nisingeweza kuvua shati. Ilikuwa tufie pale. Nashangaa wakati alikuwa ni Malecela waziri mkuu, swala la Meru halikushughulikiwa haraka, lilichelewa, watu walikufa. Tukaletwa Mount Meru, hawakutupa vitanda, tukalazwa hapo kwenye sakafu kama samaki walioganda. Baadaye Askofu Akio akaomba tutoroshwe tupelekwe Ngaramtoni, maana tulikuwa tunafuatiliwa. Kwa hiyo mapigo ya Stefano, ndio maana nikajua kwamba alipokuwa anapigwa alikuwa naomba. Kumbe unaweza ukaomba kabla hujafa. Hayo nimeyapitia. Mbali ya mambo mengine ya kukoswa mkuki Kimandoru kwa ajili ya kwenda kushuhudia na kuombea mtoto aliyekuwa na sikosiri. Nikienda na jamaa wawili kwenda kufanya maombi pale nyumbani kwake. Kumbe yule mama hakuwa amemwambia mumewe ambaye alikuwa ameachana siku nyingi. Ile siku nayo tulinusurika kuuawa, nayo sitaisahau, maana baba alipotukuta pale, sijui aliletwa na nani, alikuwa ameachana mke wake na mahama nyumba. Alimkamata yule mama akampigiza chini, akamkanyaga tumbo, akasema sasa hao waliobaki nitawaua leo. Akaita watu watatu akatubania mlangoni. Wenzangu wakaanza kulia, nikamwambia kama ni kufa tufe tu. Lakini Mungu alitenda muujiza. Wakati wanaandaa kutuua, mmoja akasema nenda kamlete fulani kule ili waongeze nguvu. Alipokwenda hakurudi. Akatumwa mwingine, alipokwenda hakurudi. Akabaki yeye. Akaenda kuwafuata, sisi tukaendelea na maombi, tukachoromoka, tukaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Kristo, Ninaomba niwape homework, kazi ya ziada. Takapofika nyumbani, kila mmoja asome Ezra sura ya kwanza mpaka ya tatu yote. Ezra sura ya kwanza mpaka ya tatu. Katika Biblia ndiko mahali pale utajifunza jinsi Mungu alivyoamsha roho za Waisraeli pamoja na mfalme Koreshi ili wamjengee hekalu ambalo lilikuwepo lakini lilivunjwa na mfalme Nebukadreza Yerusalemu, kikabaki magofu na yale matofali ya Suleimani yaliyobaki ndio wale Wakristo wanaokwenda Israeli wanafanyaga maombi kwenye matofali yale. Ni sehemu ndogo tu ya mawe ya Suleimani. Kwa hiyo hekalu la Suleimani alikuwepo. Wakati wa uhamisho, Mungu aliwatuma Zerubabel na Yoshua waende wakajenge hekalu Yerusalemu baada ya miaka 70 ya utumwani. Na walipoondoka waliondoka na watu 50,000 kwenda kujenga hekalu. Nimesoma eneo hilo nikatubu kwamba Mungu tusamehe, maana kuna Wakristo wamelalamika sana juu ya bahasha walizopangiwa, gharama ile. Watu wanasema anajuaje, walijuaje kwamba mimi na 400,000? Wanajuaje mimi nitapata 500,000? Hivi hawa ni nani? Hayo maneno ukatubu yafute, kwa sababu hata wao walipopanga hivyo hawajui ni kwa sababu gani. Ilikuwa ni Roho wa Mungu anawaambia pangeni. Lakini kuna mwingine anasema nimepangiwa kidogo, baada ya kunipangia milioni 4 wanipangia milioni 1. Haizuru, maana muamuzi ni nadhiri yako, dhamiri yako ndio muamuzi. Ongeza. Amen. Hekalu letu lijengwe likamilike, na sisi tujivunie kuwa na hekalu zuri. Nilienda Ngarenaro. Ukimwangalia Mkristo wa Ngarenaro ana raha yani. Yaani unaona kwamba anajivuna kwamba habari za huko mjini kati hamjambo. Yaani ukiangalia madhabahu ile, ukiangalia jengo sema wenzenu mmejenga. Wako boastful, wanajivunia jengo lao. Nikakumbuka mwanafunzi mmoja wakati nilikuwa shuleni, tunamwambia njoo mama yako anakuita, ilikuwa visiting day. Alipomchungulia dirishani akagundua mama amevaa raba za wanaume, amepiga soksi stocking za kale, alafu ili ajirembushe yule mama akachukua udongo wa Kimasai akaweka kichwani upande mmoja. Amekuja kuona mtoto wake, na yule mtoto alikuwa famous wa hesabu pale shuleni, walikuwa wanamwendea wanafunzi wenzake. Sasa tukatuma mtoto, kamuite fulani, mama yake amekuja visiting day. Akamchungulia, hakuja. Mtoto akagoma huko ndani, muite fulani, hakuja. Mpaka wazazi wanaondoka, yule mama akanipa hela 20,000 kwamba mpe basi mwanangu, simuoni. Nikamwambia tumemuita, sijui anaumwa, sijui. Sasa wewe nenda mama. Baba nikamuita msichana nikamfuata, we vipi? Akasema mwalimu, sasa mama alivyokuwa amevaa na soksi stocking na amekuja na kanga amefunga kiunoni. Jamani, mimi nikaona aibu, nikaona nijibane tu kubwe nini. Aliona aibu mama yake. Na sisi tunapoangalia mashimo haya na nini, hatuna ujasiri sana tukilinganisha na makanisa ambayo yanang'aa. Ninaomba hapa ndiko kwetu, na mikataba yetu ni bahasha na namba tulizo nazo. Hebu tupapende, na hata ikibidi kama alivyosema mtumishi wa Mungu Mbwambo, si vibaya kama familia fulani ikasema kwa mchungaji, tunataka kufanya harambee ya kifamilia, tumealika marafiki na majirani, ukashangaa familia inachanga milioni 5 kwa harambee tu ya familia. Mchungaji anatangaza leo tutakuwa na Mkristo mmoja ametangaza kuwa na harambee ya kifamilia, Watoto wake, wajukuu wanatoa 50, wanatoa milioni 1. Unaweza ukashangaa kanisa linajengwa haraka iwezekanavyo. Na iwe hivyo katika Bwana. Haleluya. Wapendwa, siku ya leo tunaanza maandalizi ya siku ya wanaume. Ninaomba mnisikilize. Jambo hili lisichukuliwe sana kimwili, kikawaida, tukajisahau kiroho. Mwanamume originally, Kiswahili chake halisi ambacho hakikuandikwa, ni mtu ambaye ana mke. Nisikilize vizuri. Mwanamume, mume, mke ni mtu ambaye ana mke, ana mwenzi wake, anaitwa mwanamume. Na baba ambaye ana miaka mingi hana mwanamume, hana mke, anaitwa mvulana mkubwa. Mvulana mkubwa hajawahi kuwa mwanamume. Na mwanamke, kuitwa mwanamke maana yake ni wewe umewahi kuolewa au umeolewa. Ni jinsia ya kike, unaitwa mwanamke. Lakini huyo dada huyo mwenye miaka 50 hajawahi kuolewa, si halali aitwe mwanamke, anaitwa msichana mkubwa. Msichana mkubwa. Maana wakisema wanawake wabaki, anapata shida, nibaki au niende? Anabaki katikati hapo, ni msichana mkubwa. Amen. Sasa katika ngazi hizi kuna wavulana wakubwa, kuna wavulana wadogo, ngazi na kwenda. Kama ningekuwa neno la leo kama lingekuwa linawezekana, tungepanga toilets ziandikwe mwanamume hapa, mvulana mkubwa hapa na wavulana wadogo hapa. Mwanamke choo chao hiki, choo kinachofuata ni wasichana wakubwa. Lakini sasa hiyo ni kitu cha ziada, tukiache tu. Bwana Yesu asifiwe. Nimezunguka makanisani na siku wakati fulani mwaka juzi nikapewa kufundisha habari za ndoa za wanaume miaka 40 mpaka miaka ya kufa. Niligundua mambo makubwa mengi. Wanaume wanateseka kwenye ndoa. Na kwa kuwa wana vifua, wameweka mateso vifuani. Wameweka mateso yao vifuani. Nilifuatishwa na messages na watu ambao sikutegemea, wanaomba niende nyumbani kwao usiku kufanya maombi. Waliotengana wake zao wakiwa katika nyumba zao, walioachwa na watoto wao, waliougua wakakosa huduma, wengi wengi, lakini wakiwa kanisani ni wanaume. Pole sana wanaume. Wapendwa, naomba niseme kwamba tunao wanawake pia ambao wanapita kwenye mawimbi magumu sana sana. Tunapokuwa hapa tunaimba, tunasifu, wengine hawawezi kuimba wala kusifu. Amekuja kanisani ili angalau amwone Mungu, atulize moyo wake. Wanapita kwenye mapito magumu.
Mwalimu mmoja aliniomba nimsaidie zamu, wa kike, ameolewa na afisa mkubwa tu wakati ule hapo manispaa. Amekuja amevimba shavu na bega, alipigwa sana usiku. Akaniambia nisaidie, wanafunzi watanizomea nilivyovimba, naomba tu unisaidie zamu. Nikamwambia ni nini? Asema nimepigwa sana sana. Basi nilipomaliza kumsimamia zamu, nikamwambia aje ofisini tu nimuelewe. Alipokuja akanieleza vituko vya mume wake anavyompiga. Nikamwambia una mume mzuri, mume wako ni mzuri sana, amekupiga namna hii, huyu baba ni mzuri. Hakunielewa. Asema hebu nikuonyeshe mwalimu mwenzangu, hapa nimevimba na jino linauma. Nikamwambia huyo baba ni mzuri kukupiga namna hii. Kwa nini? Nikamwambia nyuma ya baba yako, ya mume wako, iko roho ya mfalme wa giza inamwagiza piga, anapiga, tukana, anatukana. Nikamwambia mume wako ni mtiifu sana. Sasa cha kufanya, badilisha anayemuongoza, Yesu asimame nyuma yake. Atakachokiagiza Yesu yule mume atafanya. Tatizo sio mume, tatizo ni roho inayomuongoza. Ndio maana nasema mume wako ni mzuri, mfalme wake akimuongoza anatenda, lakini Yesu akisimama kwenye nafasi hiyo utapata mume mzuri wa ajabu sana. Kwa hiyo anza maombi, simchukie. Na anachosema sasa hivi, yule baba ni kondoo, kondoo kabisa. Mume ndio, mke ndio mwenye sauti. Leo nitakuja nimechelewa, ndio mama. Leo tuna huduma ya wanawake. Sasa nilikuwa naomba uhakikishe kwamba leo tutakula wali na maharage. Na maharage sasa chemni nimeacha nimeweka kwenye jiko pale, endelea kuchochea kuni. Ndio mama. Amekuwa kondoo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niende kwa wagane na wajane. Hawa watu ni wapweke, wameondokewa na wenzi wao, mpaka inafika mahali chumba nabadilisha na hata kitanda nanunua kingine, maana akitumia vile vile anamuona mwenzi wake, kumbe ameshalazwa kaburini. Inauma sana. Anapoona wanaume au wanawake wako kwenye kikao, mama anasema, mme wangu mimi hii saa ameniletea, alikuwa ameenda ng'ambo, nimeletewa viatu hivi. Yule mjane anatazama, anaumia moyo, anasema laiti mwenzi wangu angekuwepo na mimi. Anaumia moyo. Lakini wale wenye wenzi wao hawajitambui kwamba wanaumiza wengine mioyo, wanakumbuka yaliyowapata. Sasa naomba niseme juu ya wagane na wajane. Tunapokuwa kanisani na kuwaita wajane waje au wagane, wanakusanyika, wanakuja. Lakini katikati ya kundi lile kuna categories mbili. Kuna wagane wanaume wamefiwa na wake zao, lakini waliwatesa. Yaani mwanaume alimtesa yule mama, jamani, alimtesa. Na wala alipougua hakumjali. Ndio alikuwa naenda kwa watu wengine huko. Mama anagugumulia ndani, amekosa huduma kabisa ya baba. Mwisho mama ameondoka. Alafu kwenye orodha huyu baba anaitwa mgane. Wako wa mama ambao katika maisha yao na wenzi wao waliona ni mizigo.
Hawakuwajali kabisa kabisa. Nakumbuka na ushuhuda wa mama mmoja, alimnyima mume wake chakula kabisa, alikuwa anampikia jioni tu chakula anaweka hapo, ni mgonjwa, baba anajikokota kula chakula kwa masimango, na jirani wakajua kwamba huyu mama katili. Na baadaye yule baba ameondoka, na alipoondoka huyu mama anaitwa mjane. Sasa ninaomba kama kuna wajane wa namna hiyo na kama kuna wagane watesaji waliotesa wenzi wao, sauti ya Mungu inawafuatilia. Wanapaswa kutubu juu ya uovu waliofanya, wasijikamafereji, wasijitulize katikati ya wajane au katikati ya wagane. Dhamiri zao zinawaambia ulimtesa mwenzi wako, hukumjali. Inasema sauti moyoni mwako, unapaswa kwenda madhabahuni na kutubu juu ya tabia zako ulizozionyesha kwa mwenzako ambaye amekwisha kuondoka. Heri wale wagane na wajane walioambatana na waume zao katika na wake zao katika shida, katika tabu, kama walivyo hapa madhabahuni. Heri wale, heri wa mama hao, heri wajane wale, heri wagane wale ambao hata jirani wanajua hakika alimpenda mwenzi wake. Mungu na awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Babangu kule mbinguni, oho, aliye juu ya malaika, aangalia njia zangu na kunilinda maisha, angalia njia zangu na kunilinda maisha, hata unywele, hata unywele kichwani kweli hauanguke ovyo, na siri zote za moyoni zajulikana kwa Baba, na siri zote za moyoni zajulikana kwa Baba. E Baba yangu, e Baba ya. Hebu imba ndugu, ni wakati wa kuimba. Nataka kufa kweli Bwana, kama malaika wafanyavyo mbinguni, oh, milele kama malaika wafanyavyo mbinguni kwako milele. Niombee wasichana wakubwa na wavulana wakubwa. Nilikuwa sijajua kwamba kuna wavulana wana aibu. Akimtazama msichana anatoka jasho, anainama. Bahati mbaya akimwambia kaka habari gani, ndio kabisa anakosa maneno. Polepole polepole, miaka imekwenda 35, 40, polepole anatoka jasho. Hajapata msaada kumwambia sasa tumeukamatia huyu msichana, chukua huyu, anatoka jasho mwili mzima.
Wapo mpaka miaka 50 yupo. Pole sana. Tafuta wana maombi wa kuombee, hiyo roho ya woga ikutoke, upate mke. Amen. Wako wasichana wakubwa wazuri, beautiful girls, unashindwa kuelewa, mbona huyu, mbona kabinti aka kajaolewa jamani? Hao mimi kuna wakati nilianzisha kikundi cha wasichana, nikawa nawapeleka mlimani waombe wamlilie Mungu, na bahati nzuri wameolewa wote, wamebaki si wanne, wameolewa wote, walikuwa karibu 182. Natamani hao wasichana, kwa sababu si rahisi msichana mwendee mvulana, nataka unioe eti. Wewe mvulana, mimi nakupenda, nataka unioe. Si rahisi kwa msichana kufanya hivyo. Yeye atajipanga panga tu na mavazi yake, imradi asivae vitenge na kanga, avae kisichana kisichana tu, atazamwe, atazamwe. Lakini miaka inaenda. Sasa hao nikawa wanatakiwa kuombewa. Ningekuwa na uwezo ningewakusanya, tafute mahali tujifiche, tumlilie Mungu juu ya mwanaume huyo mwoga tumpate. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, mtazame huyo msichana mkubwa, mtazame huyo mvulana mwoga, miaka inaenda. Kanisani hapa kuna vijana hawajaoa, kuna wasichana hawajaolewa, na umri wao umetosha, wameshaivwa tayari. Mungu, ninaomba ufungua milango, wachungaji wachoke kufunga ndoa zao vijana, tupate wamama watuzalie watoto. Naomba roho iliyomfunika huyo msichana asiolewe ikatoke kwa jina la Yesu. Naomba roho iliyozuia ukijana na tetemeka natoka jasho ikamtoke katika jina la Yesu. Tupate vijana na harusi ziwake ziwe nyingi, wasichana wetu wakubwa wapate kuolewa na wanaume wazuri wasio na ugonjwa, wasio wagomvi, wasio na madeni, nao wapate watoto wanaowafanana katika jina la Yesu. Iwe hivyo, amen. Pokea kwa imani, mchumba anakuja. Ila lugha ya binti mkubwa usiwe shindwa kwa jina la Yesu. Kubali tu neno lolote litakalosema, mwambie, jibu kwa upole kwamba hapana, hilo halinihusu. Uwe mpole, binti ana asili ya upole. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wapendwa, katika maandiko haya tuliyosoma, Biblia imempa mwanaume nafasi ya mbele. Ukisoma Biblia, mwanaume amepewa nafasi ya mbele. Na huu ndio uumbaji wa Mungu. Kwa nini amepewa ya mbele? Ni Mungu alivyoumba. Ukienda hata kwa wanyama, ukaenda kwa ndege, ukaenda kwa wadudu, kuna system inayofanana. Mwanaume amepewa nafasi ya mbele kuliko mwanamke. Ingawa dunia ya sasa inataka walingane, haitawezekana. Kama Mungu aishivyo, haitakaa iwezekane. Mwanaume amepewa nafasi ya mbele. Katika somo tulilosoma, tunapoandaa siku ya wanaume, mwanaume ni kichwa cha nyumba, ni mtangulizi. Hautaondoa hicho kitu, labda yafanyike mapinduzi. Mwanaume amepewa kiti cha mbele. Ndiyo maana ikatokea mwanamke amepata kiti cha mbele, nafasi ya mbele, anakuwaga mkali sana. Nenda maofisini ukaone wenye vyeo vikubwa. Nenda tu ukutane na trafiki, mwanamke amekaa vizuri hapo, Jibu vizuri, vinginevyo utapata shida ya kutosha. Anatafuta nafasi ya mbele. Nafasi ya mbele walipewa wanaume. Soma Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo. Kwa hiyo inapaswa mwanaume aijue hiyo nafasi na iheshimu, kwa kuwa alipewa nafasi hiyo. Na kadhalika mwanamke aiheshimu nafasi aliyopewa na Mungu. Vinginevyo nafasi yako itanyang'anywa, atapewa mwenzi wako. Nazungumza ya maneno kwa maana ya watu wenye ndoa na kwa maana ya wagane na wajane na kwa maana ya wavulana wakubwa na wavulana wakati, ili waweze kujiandaa kwenye swala la ndoa. Nilishaona mwanaume aliyedharau nafasi yake akipigwa viboko na mkewe, viboko kabisa, tena katika mkoa huu wa Arusha. Nimezuliza, nimetafuta huyu mwanaume yuko wapi sasa? Yuko Mwanza kwenye ofisi ya kitalii, ni manager, lakini nyumbani anatandikwa, ni siri yake. Lakini mdogo mtu aliniambia, muombee kaka yangu anapigwa viboko. Aliacha nafasi yake. Ukisoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17, mwanaume alipewa mambo magumu, majukumu magumu kama mawe. Alipewa yafanye majukumu magumu kama mawe, magumu kama mawe. Naomba nisome huo mstari, ni mmoja tu wa 17. Ule mstari unasema hivi, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao niliuagiza nikisema usile, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Mwanaume huyo, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbi utarudi. Ukienda sokoni, ukaenda bandarini, ukaangalia, ukaenda mbuguni, ukaangalia wanaume wanavyobeba magunia mazito, anashindwa hata kutembea. Mwanamke hawezi hilo, hawezi. Wanateremka mashimoni, nguzo tatu za umeme chini. Kule chini kuna mashimo, wanashuka, wanateremka, wanatembea kwa magoti, wanatafuta tanzanite kwenye miamba, kwenye miamba, kwenye miamba, kwenye miamba. Mwanamke hawezi kufanya kazi hiyo. Wamepewa majukumu magumu mazito. Ndio maana wakikosa wanaamua wengine kuwa majambazi ili kukidhi nafasi yake, atunze familia. Ingawa wanawake walipewa majukumu mengi, lakini moja ni gumu sana kuliko yote, la kulea mtoto tumboni na kwenda leba, gumu sana. Hilo sitaki kulisema, maana wangepewa wanaume wangekenua meno. Lakini inapaswa kila mtu aiheshimu nafasi aliyopewa na Mungu. Wako akina Abigaili, mume wake alipuuza nafasi yake, na yule Nabali akaitwa mpumbavu, maana hakutenda wajibu wake. Mke wake ndiye alisaidia kusimama, huyu alichukua nafasi yake vizuri. Yuko mwanamke anaitwa Yezebeli, mfalme mkuu wa Israeli.
Alishindwa kushika nafasi yake, anaitwa Ahabu. Yezebeli akaichukua hiyo nafasi. Ahabu akawa mfalme kikondoo, namuita kikondoo. Kila anachosema mama ndiyo mama, kila anamwambia huyu ama uwawe ndiyo mama, akiambiwa fanya hivi baba anaitika. Ni mfalme wa Israeli, lakini anaye control ni Malkia Yezebeli. Ahabu alikosa kutii nafasi yake, ikahamishiwa kwa mke wake. Yuko mfalme Suleiman, tunamfahamu Suleiman katika Wafalme wa Kwanza sura ya 11 ukasome. Yaliyomponza ni kuona wake wengi wenye miungu. Kwa hiyo akawa anaenda kwenye miungu. Mwana wa Daudi huyu anaenda kuabudu miungu, akadhalilisha taifa la Yuda. Kisa mama anamwambia tunaenda kufanya miungu na matambiko, twende mpenzi wangu. Suleiman anaenda. Alimaliza vibaya. Suleiman alimaliza utawala wake vibaya, akiwa mjinga, akiongozwa na mawazo na mashauri ya wake zake waliokuwa wanampeleka kwenye kuabudu miungu. Ni neema tu ya Daudi. Mungu anasema kwa sababu ya Daudi mtumishi wangu, basi sitayaona maovu ya Suleiman, nitaibariki Yuda, Israeli. Hilo tu. Wapendwa katika jina la Yesu, naomba niseme kitu hiki ambacho ndicho kinasimamia habari za mwanaume na mwanamke. Agizo la Mungu tunapoelekea siku ya wanaume, na hapawezi kuwa na mwanaume bila mwanamke. Kwa hiyo ni kama siku yetu wote. Amen. Agizo la Mungu juu ya ndoa linasema hivi, mstari wa 20, kitabu cha Efeso sura ya 5 inasema hivi na kuendelea kidogo. Efeso sura ya 5 mstari wa 20. Nianze mstari wa 22. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo na kichwa ni kichwa cha kanisa. Unaona, wanalinganisha ndoa na Kristo. Mstari wa 25, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili kusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Ndoa tunazozifunga, zinazofungwa makanisani, ni taswira ya Kristo na kanisa. Kwa sababu wanapofunga ndoa wanadamu hawa wanaunganika, wanakuwa mwili mmoja, mwili mmoja. Nisikilize. Mwanadamu aliyeoa au aliyeolewa anapokuwa kwenye uzima wake, utu uzima wake, wanakuwa mwili mmoja na mwenzi wake, kwa sababu wanajuana siri zao. Usiri wao wanajuana hao wawili. Pamoja na kuzaliwa na wazazi, ukishakuwa mtu mzima huwezi kumvulia nguo mama yako wala mama yako. Huwezi. Huwezi. Ni mama yako ndio, huwezi. Lakini wanandoa wanafanya hivyo kwa sababu ni mwili mmoja. Wamehama kwao, wanaambatana wawili. Na hii picha ndiyo picha ya Yesu Kristo. Alivua heshima yake akawambwa msalabani akiwa naked kwa ajili yako.
Picha tunazoziona ni kuweka heshima tu, but he was naked. Na kwa damu yake unapompokea Yesu unaunganishwa naye. Yesu anakuwa ndani mwako na yeye ndani mwako, wewe ndani ya Yesu, Yesu ndani yako, mnakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo ndoa inafananishwa na Yesu Kristo alivyokupenda na kukuthamini. Ndoa inamchora Kristo. Eva alitolewa mbavuni mwa Adamu, lakini kumbuka tumeokolewa kutokana na damu ya Kristo mbavuni mwake. Kwa hiyo kanisa limetokana na damu ya Yesu iliyotoka mbavuni. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo ndiyo maana ndoa hata kama umeifunga serikalini, unapaswa uilete madhabahuni ili iunganishwe na damu ya Yesu, upate ndoa yenye sura ya Kristo. Usiishie tu kufunga ndoa serikalini bila kuileta madhabahuni. Ninaendelea, sikiliza tena. Katika maisha ya mwanadamu kiroho, anaapa mara mbili tu. Unaapa mara mbili tu. Mara ya kwanza unaapa unapomkataa shetani wakati wa kipaimara au wakati unapoongozwa sala ya toba. Unaapa mbele za Mungu, na mkataa shetani na kazi zake zote. Na unaulizwa polepole na mchungaji, unaapa. Kiapo cha kwanza hicho kwenye maisha yako. Kiapo cha pili ni cha ndoa. Kwa hiyo wale wanavulana wakubwa na wasichana wakubwa hawajafika hiyo ngazi, ni cha ndoa. Wale wenye vitabu vya kanisa vya nyimbo ukurasa 423. 423. Hebu tujikumbushe kiapo. Tujikumbushe mbele ya mchungaji, mbele ya washarika, mbele ya mchungaji, mbele ya washarika, kwenye madhabahu ya Mungu. Vijana wawili waliopendana wanasimamishwa madhabahuni na wanaambiwa, kama kweli mnaamua kufunga ndoa, semeni ukiri huu. Semeni ukiri huu mbele za Mungu. Mwanadamu hao wawili wanapewa vitabu, wanasema maneno hayo. Maana kiapo cha bibi harusi na bwana harusi kinafanana. Tunaweza tukaenda pamoja. Anasema mimi, weka jina lako, weka jina lako hapo, nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe. Hebu sema Bwana, sema, ya kuoana na wewe, kuwa mke wangu au mume wangu kwa maisha yangu yote, niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini. Inakaa vizuri eh? Katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya, nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapokutenganisha.
Kufuata agizo katika takatifu la Mungu. Ni wawili hao wako madhabahuni. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele za Mungu na usharika huu. Mchungaji anamsikiliza. Unaona hicho kiapo madhabahuni mbele za Mungu. Wanaondoka sherehe sherehe, wanaenda kwenye vyakula, wanaachiwa ndoa waendelee nayo. Inakuwaje baadaye? Nauliza wanaume, inakuwaje? Maana hapa katikati kuna madume yametibua wanawake zao, wako mpaka leo hawana wake na waliwahi kuoa, wamerudia cheo chao cha wavulana wakubwa. Mhubiri sura ya 5. Fungua Mhubiri sura ya 5. Maana maandiko haya ndio Mungu anasema. Ukifungua Biblia ukaona maandiko, Mungu anasema na wewe. Hiyo ni sauti ya Mungu. Mhubiri sura ya 5 inasema hivi, mstari wa 6 na wa 7. Usikiache kinywa chako kukukosesha mwili wako, wala usiseme mbele za huyo malaika ya kwamba umepitiliwa. Kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako? Maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto na ubatili na maneno mengi, walakini wewe umche Mungu. Inakuwaje? Kiapo kinafanyika, alafu mwanaume mzima na akili zako na elimu yako nzuri na cheo kizuri na baraka ulizopewa, inakuwaje sasa huyu msichana uliyempenda unamgeuka? Inakuwaje ananuka sasa? Ni nini kimeingia kwako? Ni kwa nini uliyeapa naye madhabahuni sasa humtaki tena? Hivi ujiulize hilo swali. Alafu siku ya wanaume unajimambafai, ni mwanaume mke wangu ananiambia mwezi ujao utakuwa ni siku ya wanaume. Anasema wanaume wanaume Nimecheka sana. Lakini ni mtesi wa mke wake. Mtesi. Ni simba nyumbani. Unajua kwa nini? Hakuna kitu anachochukia shetani kama ndoa. Maana anajua ndio mfano pekee unaomchora Kristo katika jamii. Kwa hiyo lazima shetani asimame kinyume na ndoa siku zote. Sasa anachofanya shetani hapigi ndoa, anatumia subliminal message, anakutumia we baba, anamtumia we mama. Subliminal message, mfano tu mdogo ni ile ya tuchukulie Coca-Cola na Pepsi Cola. Matangazo wanayotangaza sio bure, wanatuma subliminal message. Coca-Cola kinywaji kinachoburudisha, unageuka kule Coca-Cola, Coca-Cola inaburudisha nzuri, mazao mapya Coca-Cola, Mirinda, Coca-Cola, Mirinda, Mirinda, Mirinda. Kwa hiyo unapata picha Mirinda, Coca-Cola, Mirinda, Coca-Cola, Coca-Cola inakaa moyoni, Coca-Cola. Ukienda hotelini unakuta kuna Pepsi, unaambia naomba hivi, naomba kuna Coca-Cola. Anasema kwa kweli tuna Pepsi. Anasema hapana. Anaondoka anaenda kutafuta Coca-Cola. Unashindwa kuelewa kwa nini sauti Coca-Cola, kinywaji murwa Coca-Cola kinatembea moyoni, Coca-Cola. Kwa hiyo anajua Coca-Cola ndio kinywaji murwa.
Haya, na wapenzi wa Mirinda, wa Pepsi Cola na Pepsi Cola, zote ni kampuni za kimafahari za Kimarekani. Pepsi Cola, Pepsi, Pepsi, Pepsi Cola, kwenye magari Pepsi, kwenye matangazo Pepsi, kwenye TV Pepsi, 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 Pepsi. Kwa hiyo inakuja Pepsi, Pepsi. Ukienda hotelini Mount Meru unaagiza nahitaji Pepsi. Anambia we are sorry, Pepsi imeisha sasa hivi. Sema basi anyway, acha tu nipe maji. Coca-Cola ziko pale, anataka Pepsi. That is subliminal message. Sasa subliminal message shetani anaitumia, anarusha maneno kwamba mke gani huyu? Mjinga sana. Hivi ulimchagua, ulikuwa umeona? Kwa hiyo baba anajenga kiburi na jeuri, anaona shida, fujo zinaanza ndani pale. Hicho kitu kishike vizuri. Kadhalika kwa wanawake hivyo hivyo. Ana mume wake, lakini kwa kweli ni bahati mbaya tu. Kwa kweli. Kwanza anakoroma sana. Alafu ana harufu. Yaani kuoga mpaka nimsindikize. Mwekani huyu. Alafu kabinti kamama kenyewe labda kazuri karembo, anajipenda sana. Kabati zimejaa nguo zake zote, lakini mwanaume kuna suruali mbili hapo. Kwa kweli nafika mahali kwamba mume wangu bwana. Eneo yule pale ndio mume wangu yule pale. Hataki kumuonyesha kwa watu. Kama yule msichana alivyokataa mama yake. Mume yuko shabe kule ndani, anatamani apate badilisho. Lakini aliapa hapa. Aliapa hapa. Hilo ni tatizo la kanisa. Na wala si kwetu sisi. Katika huduma nazofanya Mungu alizonipa, imeenda mpaka kwa wakubwa kabisa. Kabisa. Hii dhambi haiogopi cheo. Hizi nyumba tunazokaa zina siri kubwa. Acha tu. Zina siri kubwa. Ukisikia ikifika saa 4 milango imefungwa, pamenyamaza. Huko ndani huko kila nyumba ina mambo yake. Ni kwa nini? Ni kwa sababu huyu mama ametumika kwa kufuata mapenzi ya mwili. Naomba niwaambie wapendwa, katika mzigo tulio nao ambao Yesu aliusema, msalaba wetu tulio nao ni mapenzi ya mwili. Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 5. Wale wafuatao mwili. Wale wafuatao mwili. Mstari wa 5 nasema, kwa maana wale wafuatao mwili, sura ya 8 Warumi, huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa, mstari wa 7, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Je, mwili ni nini? Matendo ya mwili uyasome Wagalatia sura ya 5, yanaelezwa wazi hapo. Na muwe wasomaji, sura ya 5 ni matendo ya mwili. Soma kitabu cha Marko, anazungumza juu ya matendo ya mwili, sura ya 7 kuanzia mstari wa 20. Majivuno, amani, dharau, kiburi, tamaa mbaya, chuki, jeuri, nini kinajaa, ndio tabia za mwili. Hizo ndizo tabia za mwili. Ukiendeshwa na mwili kwenye ndoa yako, baba mwanaume, ukaendeshwa na mwili mama kwenye ndoa yako, mama mwema mzuri, ukaendeshwa na mwili, utachukia mwenzi wako, utazikoshesha heshima.
Na ndio maana kwenye Wakorintho wa pili ile sura ya 10 inazungumza kuanzia mstari wa 3, teka nyara mawazo mabaya yanakuja moyoni mwako. Mume gani huyu? Jeuri, jeuri, simtaki. Hayo ni mawazo mabaya, yateke nyara, yafute kwenye mawazo yako, upate ndoa yako idumu. Itakuja siku ya uchungu, utatafuta mtu wa kusaidia, hutamuona. Wale wavulana wakubwa na wadogo wakati, heshimu utakayemuoa. Huyo ndio mwenzi wako, huyo ndio uliopewa na Mungu kwenye hali alizo nazo, ndiye huyo, ndiye huyo. Nashukuru kwa wamama ambao wametwaliwa waume zao, waliishi hivyo, wakawapenda waume zao, wakawauguza, walikwenda hospitali wakakaa nao. Nikupe nini? Anamlisha kwa kijiko, mume wake huko, anampangusa, anamfunga pampers mke wake. Oh, that is the greatest love. Sasa haribu uhusiano huo ukiwa mzima hapa, haribu. Hakika nakwambia, ukiharibu pendo la ndoa, ukaharibu msingi wa ndoa, mwisho wa siku zako ni mgumu sana, mgumu sana. Unaweza ukaondoka kabla ya siku zako, ngumu sana. Kwa nini? Ulikiuka agano, uliapa hapa ukalikataa mbele za watu, umelikataa agano la Mungu, na Mungu anakushangaa, anakushangaa. Na shetani ana haki ya kuchezesha kwata, kwa sababu anajua ulikataa, umekiuka agano. Nimalize, muda wangu umeisha, lakini la mwisho niseme, maombi yanafufua agano. Kila Mkristo uliyeko hapa unapaswa kuwa na tabia ya kuomba mwenyewe. Nirudie, kila Mkristo aliyebatizwa anakula meza ya Bwana, unapaswa kuwa na tabia ya kuomba mwenyewe. Kuna maombi ya familia ndiyo mazuri, kuna maombi ya pamoja sawa mazuri, kuna maombi ya kongamano ndiyo mazuri. Unapaswa kuwa na maombi yako mwenyewe, umweleze Mungu mambo yako mwenyewe. Tafuta mahali palipotulia, upige magoti au usimame, ukae au ulale, umwambie Mungu, useme na Mungu. Ni tabia ya Wakristo. Narudia tena, uwe unalewa, uwe unazini, uwe unapiga watu na kadhalika, ni Mkristo, una tabia hiyo mbaya. Tafuta muda umwambie Mungu, ninatubu, ninakukosea sana Mungu kwa mambo haya, na Mungu atafanya kitu kwako. Usitegemee Lutheran. Hii ni familia tu ikulee ili umjue Kristo. Lutheran haikuja iwe Lutheran ubaki kwenye dini tu. Unatakiwa umjue Kristo. Hii ni kabila la Yesu, ni tawi tu, kama ilivyo Anglikana, kama ilivyo Pentecost, kama ilivyo Roma, ni tawi. Lakini kimsingi huko Lutheran ili umjue Yesu, umtumikie, umtii. Na njia mojawapo ni kuwa na tabia ya kuomba mwenyewe. Kwa nini si Mungu amenipa hili jambo niseme sana? Halipo kwa watu wengi. Ombea ofisi yako mwenyewe. Ombea kazi zako mwenyewe. Ombea watoto wako mwenyewe. Ombea mke wako mwenyewe. Kama ni mkali, mwmpige magoti, mwambie mke wangu ni mkali jamani, ana maneno mengi, Mungu nisaidie, mpoze mama huyu mpenzi. Useme na Mungu. Sasa useme na Mungu atakusaidiaje sasa? Atakusaidiaje Mungu?
Huko unaimba tu, unamaliza kuimba unaenda zako kule. Huna maombi. Si nitafute viboko ni watandike wasio na maombi hapa. Unapaswa, narudia, unapaswa kulea ndoa kwa maombi. Ombea watoto wako. Kila mtoto amezaliwa tarehe yake. Kila mtoto na tabia zake. Piga magoti mwambie Mungu. Piga magoti mwambie Mungu juu ya mume wako. Hayo maombi huwezi kuyapata kwenye jumuiya, huwezi kuyapata kwenye kutaniko, ni ya kwako mwenyewe. Jamani, kwako mwenyewe. Mungu wangu, muda umekwisha. Mchungaji huyo, tuimbe 372 nimalize tu. 372. Tegemea mpaka kufa utapata wokovu. Imba, imba, imba. Bwana Yesu ni Mwokozi, yeye anakupe. E Bwana uje kwa usikawie, yeye akuokoa. Haleluya, njoo upesi, njoo upesi, fika kwa Bwana ye. Acha mambo, acha mambo ya dunia ya kuhangaisha. Iko mali, iko mali ya uzima unaitiwa hii. Mali, mali, ni uzima utapata kwa Bwana. Haleluya, njoo upesi, njoo upesi, fika kwa Bwana ye. Wakatae, wakatae kabisa, wakuepuke wanaokudanganya, wakupoze, wakupoza, ila wewe, ila wewe, wewe ukatae kuondoka, kataa kabisa. Njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi, fika kwa Bwana ye. Ukijua, ukijua jambo, e Bwana, usipolifu kosa hilo, kosa